SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Wazazi, walezi, walimu, watendaji na wadau wa masuala ya elimu ndani ya wilaya ya Magharibi A wametakiwa kuweka juhudi za pamoja katika kupambana na wanafunzi wasiokwenda skuli ili kutatua changamoto ya matokeo mabaya na ufaulu wa wanafunzi ndani ya wilaya hiyo. Ameyasema hayo mkuu wa wilaya ya Magharibi A Susan Peter Kunambi wakati akizungumza na walimu wakuu wa skuli binafsi na serikali kwa ajili ya kusikiliza changamoto za elimu ndani ya wilaya hiyo huko katika ukumbi wa skuli ya Regeza Mwendo Mwera wilaya ya Magharibi A Unguja.
Mtoto karudi saa ingine anataka kufanya hata homework, anataka kufanya revision, yeye mzazi yupo, kafanya hiki kafanya kile, sio lazima. Sasa tukiwa na mashirikiano na wazazi, na hivyo ndio maana tunaitana kwenye vikao, maana tuwapangie na muda hawa watoto wawe na muda pia. Sasa leo mzazi wewe ukiitwa huku hutaki, mtoto wako huku nyumbani yeye ndo avae uniform tu anakwenda skuli, hawapo hivi. Lakini huyo anaitengenezwa, maana tunaweza kutengeneza walimu, tunaweza kutengeneza kila kitu, na ndio huko tunakokwenda. Huyu tunaimfanyia hivyo huyu, kama yeye mwenyewe na familia yake kule hajawa vizuri, hatuwezi kuwa na mtoto ambaye tunamtarajia.
Amesema ili kuhakikisha kufanikisha kuinua ufaulu wa wanafunzi, juhudi kubwa zinatakiwa kufanywa na kuhakikisha wanatambua idadi kamili ya wanafunzi watoro ili kukutana na wazazi wao, kufahamu sababu zinazowafanya wanafunzi kutohudhuria mashule, sambamba na kuwachukulia hatua za kisheria wazazi wanaokaidi wito wa serikali.
Watoro wale sugu wote wakaorozeshwa, na cha kufanya tukisha kuorozesha, tuite wazazi wao wote, tuite kikao cha wazazi. Na nafikiri hivi vikao mvifanye tofauti tofauti, na sisi ofisi yetu ipate kushiriki kwenye hivyo vikao. Tuje kwenye hivyo vikao, wale wasioatendi kwenye vikao hapo ndo tunaanza nao. Sisi tutawaita, hajaja mkaidi tutamuita, na sisi tunawaita watu mara hizi tatu. Mara ya tatu tumekuta hujaja, utachukuliwa kwa pingu hata uwe nani. Hiyo ndo taratibu yetu na tunawachukua.
Amesema miongoni mwa changamoto inayowakabili wanafunzi wengi ni kukosa kuungwa mkono na wazazi katika masomo yao, haswa wanapokuwa nyumbani, kwa kuwapangia majukumu makubwa ya kifamilia yanayopelekea kushindwa kufanya kazi zao za skuli kwa wakati na ufanisi wa kupata matokeo mazuri. Aidha, mkuu huyo amewataka walimu hao kutengeneza utaratibu wa matumizi ya maabara za sayansi zilizojengwa ndani ya wilaya hiyo ili kuwezesha wanafunzi kufanya vizuri katika masomo ya sayansi na kuahidi walimu wao kuzibeba changamoto kwa ajili ya kuzitatua.
Kuna maktaba japo ina uchache wa vitabu, na hii tunaenda mbio, tuhakikishe library yetu inakuwa na vitabu vya kutosha, lakini vipo hivyo hivyo vichache vipo. Tengeneze utaratibu wa wanafunzi kuja kujisomea vitabu, lakini tutengeneze utaratibu wa wanafunzi kutumia maabara ya science ili kuwawezesha wanafunzi wetu kufanya vizuri masomo ya science. Tunalia kila siku, na moja ya sababu ni kwa sababu wanafunzi wanashindwa kupata sehemu za kufanyia practical. Hapa habu ndo zipo, hatuwezi kutoa vifaa pale sisi tukapeleka kwenye shule. Sasa kwa nini msipange taratibu za kuja wanafunzi pale wakafanya nani mafunzo yao pale, kaandaa yale mashindano ya amsha amsha, si anaamsha amsha hapa katika habu hii tu. Sasa iwe mashindano kwa habu kwa habu, yani habu ya Chuini na shindana, yani hizi tatu hizi nyote mnakuja na shindana tena. Mashindano hayo yakawe katika nani zote, ikawe kwa lugha, mkaandae vitu kwa lugha, mkaandae kwa science, mkaandae kwa library, yani zote hizi nne zilizokuwepo hapa mkaziandalie mashindano.
Akijibu baadhi ya changamoto za walimu wa wilaya hiyo, mkurugenzi wa manispaa ya Magharibi A Baraka Saidi amesema ni vyema kwa walimu kuunga mkono juhudi za maendeleo zinazofanywa na manispaa hiyo kwa kuhakikisha kuchangia fedha za huduma zinazotozwa na manispaa hiyo.
Walimu tunapoleta maendeleo sisi manispaa, pesa zetu ndo zile zile ambao tunawachangia wenye shilingi 6,000, waliotoa wanaopanga shilingi 6,000 ndio tunakuja nazo tena katika jamii. Kwa hivyo tuzienzi zile pesa. Swala taka ni swala sugu na ni swala ambalo mamlaka yangu ambayo nimeongoza mimi ya manispaa ndio yenye dhamana ya kuhakikisha kuwa kuna usafi wa mazingira katika maeneo haya ya manispaa Magharibi A.
Mapema akieleza changamoto zinazowakabili skuli ndani ya wilaya hiyo, walimu hao wamesema shule nyingi zimekuwa na mrundikano wa taka, hivyo ameiomba manispaa kuharakisha uzoaji wa taka katika maskuli ili kulinda afya za wanafunzi pamoja na kuboresha miundombinu ya skuli ikiwemo vyoo, maji na madarasa.
Kuna changamoto ya uzoaji taka. Sisi tunalipa ile malipo ya uzoaji taka kwa manispaa, lakini nafika hadi mpaka saa nyingine upige simu, na sisi tuna vitu vya kutosha tu vya kuhifadhia taka, lakini nafika muda mpaka upige simu ukawaombe, wakija wanatoa maneno ambayo yanakuwa saa nyingine hayaridhishi. Kwa hiyo tunaomba na hili ulisimamie, zile taka ziwe zinazolewa kwa muda, kwa sababu zile taka pale tunahusika na afya za watoto wa watu.
Serikali za mitaa kumshirikishwe, wasimalize wenyewe tu wizara ya elimu, wengine changamoto hawazijui. Kama nyie mmetuita hapa tunakwambieni niwapelekee. Sasa watu wa wizara kule wanakaa tu, wataalamu wanashusha tu, hizo skuli nyingine hawazijui. Sasa hii ya barabarani ipelekee madarasa. Sisi tulikuwa porini huko hatupati kitu, kumbe ndo tuna shida huko, ndo watu wangaza hapo na TV huko.
Kabla hatujafungua skuli, kwa hili naomba niweze kutatuliwa hili. Mashine ninayo ya kuwashia, sijui ya kupandishia maji nishanunua. Kwa naomba hapo palipobakia nisaidiwe ili watoto wangu nao tuweze kupata maji bila ya kugombana, kwa sababu skuli pacha zinakuwa zina changamoto zake na nyewe mnazisikia.
Langoni Sekondari haina walinzi. 2017 kulibiwa 2017 tukenda Mwera hali kadhalika mpaka kesi imemalizika, laptop na vitu vinginevyo. Wale walinzi wanatusaidia tukushusha bendera na kupandisha, lakini kama walinzi ambao wanashughulika swala lile kwa Langoni Sekondari hatuna. Kwa kama mkuu wa wilaya ndio bosi wetu, tunakuomba inshallah tupatiwe mlinzi. Wenzetu waliomba mlinzi wa mchana, lakini tunataka wa usiku na mchana ikiwezekana.
Kutoka wilaya ya Magharibi A mkoa wa Mjini Unguja, Hamida Mohamed.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.